Tutajifunza. Ngoja nikwambie wewe kama mwana wa Mungu, hakuna kitu chochote kinachoweza kukugusa. Hakuna. In fact, ukichukua wadudu wa aina yoyote ukawaweka kwenye mkono wako wakakugusa wewe, wanatakiwa wafe. Kama hawafi, maana yake ni kwamba una matatizo, labda hauna Yesu. Lakini bado kuna utaratibu ambazo tunataka tuzifuate zilizowekwa na viongozi, kwa sababu tunaishi katika jamii. Tunakwenda sawa sawa. Biblia inasema tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Tunaenda sawa? Baada ya kusema hayo, kwa nataka tuangalie ulinzi katika jina la Yesu, na ni zaidi ya kulindwa na magonjwa. Kuna wengine mnapata hasara za ovyo ovyo kwenye biashara zenu kwa sababu hamjajua namna ya kuruhusu jina la Yesu liwalinde. Kwa hiyo twende Mithali 18 mstari wa 10. Mithali 18 mstari wa 10. Anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Kwa hiyo anasema jina la Bwana ama jina la Yesu ni ngome imara. Na wewe kama mwenye haki, mwenye haki ni nani? Ni mtu yeyote aliyezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Anasema wewe kama mwenye haki unakuwa salama chini, katika na ndani ya hili jina la Yesu. Tunakwenda sawa? Sasa kuna mambo mengi of course yanasemwa, yanafundishwa. Kama kuna somo ambalo litakuwa ni maarufu kipindi hichi ni kujifunika kwa damu ya Yesu. Si ndio? Kila mtu anakimbilia kujifunika kwa damu ya Yesu, ambao kiukweli kabisa ukiangalia maandiko yanavyosema, Mungu anafanya saa nyingine kwa sababu ya rehema zake. Kwa sababu watu wanajaribu kuchukua ufahamu wa Agano Jipya wanachanganya na ufahamu wa Agano la Kale. Dhana ya kujifunika kwa damu ya Yesu inatokana na wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wakaambiwa wapake damu kwenye mihimo ya milango ya nyumba zao. Ndio dhana inapotokea kwamba jinyunyuzie damu ya Yesu. Okay. Lakini sio maisha ya Agano Jipya. Kwa nini? Kwa sababu katika Agano Jipya wewe ulizaliwa mara ya pili, uko ndani ya Kristo. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sasa nikuulize, mwenye damu na damu unamthamini nani zaidi? Mbona mjibu? Mwenye damu na damu unamthamini nani zaidi? Mwenye damu. Na shida ya kanisa ni kwamba wanaaminia kwenye kitu zaidi kuliko kumwaminia Yesu. Tunakwenda sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo utaona sana hiyo. Na kwa Kiingereza wanasema I plead the blood of Jesus, I plead the blood of Jesus. Haina tofauti kufanya hivyo na kuimba mkulima kala mbegu anataka kutuua na njaa. Haina maana yoyote kwa sababu sio maisha ya Agano Jipya. Uliokolewa ukahamishwa kutoka katika nguvu za nini? Za giza, ukaingizwa katika nini? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo wewe hapo ulipo uko salama bin. Ndio maana imani yako inatakiwa katika jina la nani? La Yesu. Sasa tutaangalia mambo machache. Kwa hiyo anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Sasa ili tuweze kuelewa kuhusu hili jina, nataka turudi nyuma kidogo. Tuanze kwenye Mwanzo. Okay, Wagalatia 3 mstari wa 9 inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Sawa? Sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, chochote ambacho nitakuta Mungu anamwambia Abrahamu, basi kama kinapita katika Agano Jipya, maana yake ni kwamba leo hii nina uwezo wa kukitumia. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Mungu anamwambia Abraham, mimi ni ngao yako, ulinzi na thawabu yako kubwa sana. Si ndio? Wale wanao umemaliza kazi yako. Mimi ni ngao yako na thawabu yako nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nini? Na thawabu yako. Sasa watu wengi hawajui hichi kitu. Nakumbuka kati ya vitu vya kwanza kabisa ambavyo Mungu alianza kunifundisha baada ya kunitoa baa ni huu mstari. Actually una uwezo ukaushika ukakubaliana na hichi kinachosemwa hapa, na huu mstari ukabadilisha maisha yako moja kwa moja. Mungu anasema mimi ni ngao yako, mimi ni ulinzi wako. Lakini pia anasema mimi ni thawabu yako kubwa sana. Na shida ya kwamba wengi mmekaa hapa mnadhania kwamba unahitaji hela zaidi kuliko Mungu. Si ndio? Na saa nyingine hizo akili ni za kibangi bangi hivi. Okay, yupi bora zaidi, hela ama mtoa hela? Hela. Kwa nini mtoa hela? Kwa sababu zikiisha anakufanya nini? Anakupatia nyingine. Lakini shida ya watu wengi wanataka hela kuliko mtoa hela. Bangi tupu. Kwa hiyo Mungu anasema mimi ni ngao yako, ulinzi wako na thawabu yako kubwa sana. Lakini ameweka sharti kwa Abraham, anamwambia usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Kwa lugha nyingine anasema ukiogopa mimi sitakuwa ngao yako wala sitakuwa thawabu yako. Ukiogopa mimi sitakuwa ulinzi wako. Kwa sharti ni kwamba mimi niko tayari kukulinda, lakini sharti langu moja tu, usiogope. Na ukisoma Biblia yako, iwe ni malaika ametokea mtu, iwe ni Mungu mwenyewe ametokea mtu, siku zote alimwambia mwanadamu usiogope. Kwa sababu tabia, sifa na tabia mwanadamu ni kufanya nini? Kuogopa. Baada ya anguko, baada ya dhambi ya Adamu, baada ya hapo mwanadamu kazi yake ni kuogopa. Sawa? Sawa. Kwa hiyo usipoogopa Mungu anakuwa nini? Ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ukiogopa biashara inaharibikia hapo. Okay. Ngoja tuisogeze kidogo. Twende kwenye Ayubu. Sasa unajua huwa tunajaribu kufundishana hapa, alafu vitu vingi tu, alafu watu wanaona kama mwalimu ana imani, mwalimu hajui, ngenge, alafu mnaamua kufanya mnavyofanya wenyewe, alafu baadaye kinaumana. Kwa hiyo nisikilize vizuri ninachokuambia. Mwambie jirani yako usiogope, kwa kuwa Mungu ni ulinzi wako na thawabu yako kubwa sana. Twende kwenye Ayubu. Ayubu mlango wa kwanza. Sasa sitaki kuanza mbali sana. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mwambie mwenzio kama mimi. Mwambie kama mimi. Mwambie Ayubu alikuwa ni mwenye haki kama mimi, mcha Mungu kama mimi, mtakatifu kama mimi, anaepukana na uovu kama mimi. Kwa nini unaona aibu? Okay. Tuendelee. Sasa kuna story ndefu hapa Ayubu, of course Ibilisi anakwenda mbele za Mungu, Mungu anaanza kuzungumza na Ibilisi kuhusu habari za Ayubu, nataka kuokoa. Nataka tuende mstari ule wa 9. Kumbuka tunaangalia Mungu amesema mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Tunataka tuone aina ya ulinzi ambao tulio nao. Mstari wa 9. Hapa tuanze wa 8, kwa nini? Kisha Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Anasema kazi ya mikono yake umeibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo shetani anamwambia Mungu, ngoja wewe, Ayubu akuabudu kwa sababu anakupenda. Ayubu anakuabudu kwa sababu wewe umeamua kuwa ulinzi wake na wewe unampa vitu. Ndio maana ukimpa hela nyingi anakuja kanisani, usipompa hela aje. Ndio maana ukimpa nyumba na magari anakusifia, lakini usipompa kitu anakununia. Wangapi wanajua hiyo story? Najua ninyi hamjawahi kununa mkaacha kuomba kwa sababu Mungu hajakupa mambo fulani fulani. Nazungumzia habari ya Ayubu. Na wengine mkampiga Mungu mkampa notice masaa 24, usipofanya hili mimi na wewe basi. Kwa hiyo shetani anajaribu kumshutumu Ayubu. Anasema upendo wa Ayubu kwa Mungu ni feki. Ni upendo unaochochewa na vitu, sio kwa sababu kweli anampenda Mungu. Kwa lugha nyingine anasema ondoa huo ulinzi, ondoa na hivyo vitu, mnyang'anye, uone kama bado ataendelea kuwa na wewe. Lakini angalia kitu hichi. Sasa sikiliza, ukipata ushahidi kutoka kwa ibilisi wenyewe inalipa. Unajua siku ikitokea ibilisi kwa upande wako inalipa. Yeye unapata ufunuo kutoka kwa ibilisi. Ibilisi anaeleza wazi yani. Anasema mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukigo, yani uzio ama ukuta, pande ngapi? Pande ngapi? Zote, pamoja na nani? Na nyumba yake, na nini? Na vitu vyote alivyo navyo. Na kwamba nilipoonaga huu mstari mwaka 2009 ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wa matatizo yangu. Sijawahi kuomba ulinzi hata siku moja katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu najua mimi ni mwenye haki, tena haki yangu imepitiliza, sio kama ya Ayubu, ya kwangu ni original kwa sababu ya Yesu Kristo. Si? Mimi ni haki ya Mungu ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Haki yangu ni bomba kuliko ya Ayubu, kuliko ya Abraham, kuliko ya Isaka, kuliko ya Daudi, kuliko ya Musa, Yoshua. Haki zao cha mtoto huwezi ukafananisha na haki ya mwana wa Mungu, mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo Mungu amekuwekea ukuta, ameweka uzio, ameweka ulinzi pande ngapi? Zote. Na nani? Na watu wangapi? Wote wa wapi? Wa nyumbani kwako. Na nini? Na kila kitu ulicho nacho. Aidha kiko Tanzania, kiko Marekani, kiko Somalia, kiko Baghdadi, kiko I don't care mahali pote. Maadamu hicho kitu kinasemekana ni cha kwako, kuna ulinzi. Ndio maana sijawahi kuingia kwenye basi hata siku moja nikaomba ulinzi na safiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina la pitalo majina yote, ninapoanza safari naomba unitangulie, uniache nyuma, naomba. Si ndio walokola wasema Bwana akutangulie, kwa hiyo akuache nyuma. Kweli sijawahi kuomba. Ngoja nikwambie, mara moja tu ilitokea akafanyika maombi ya ulinzi, alafu nikaacha kukemea katika kusafiri, nikapata shida njiani. Natoka Arusha nakuja Dar es Salaam, niko kwa dada yangu, kuna wifi yake ni mtumishi wa Bwana. Akasema kaka Elihuruma, siitwage Elihuruma lakini akaniita hivi, ngoja tufanye maombi. Akaanza kutoa na ushuhuda wake, maombi atuweke malaika wa Bwana akulinde akuzunguke, maana tulishaombaga wakati fulani, wakati fulani niliwaombea watumishi wanatoka huko kwetu mkoa, iko mkoa kati huko, wakiwa njiani wakapata ajali, gari ikaharibika wote, lakini wao wakapona. Ndani najiuliza, kwa nini nahitaji maombi yako?
Lakini sasa namwangalia dada yangu, sitaki kumvunja moyo. Maana naona sasa na najua kabisa ni maombi ya kishenzi. Lakini sasa namuonea aibu dada yangu. Nikanyamaza kimya. Roho akaniambia wewe endelea kunyamaza. Kwa hiyo dada akaomba, mama akaomba ulinzi, karabako sakata. Kemo. Malaika wawekwe. Basi tukaondoka, nikaenda nikapanda basi. Kwa wale wanaojua mkoa wa Arusha, tumetoka Arusha vizuri, tumefika Moshi vizuri, tumetoka Himo njia panda, tunateremka kabla ya kufika Kifaru, kuchukum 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 kuchukum. Basi imeharibika. Saa hiyo saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Tumekaa hapo mpaka saa 6, tukaletewa basi nyingine. Nikasema light ningemfunga yule mama mdomo. Waambie wenzio una ulinzi masaa 24. Umezungukwa pande zote. Wewe na wa nyumbani kwako na kila kitu ulichonacho. Na hii ndio shida. Kama umekubaliana kukaa na mende na panya nyumbani kwako, pia wanalindwa. Maana analinda kila kitu kilicho cha kwako. Watu hawataki tena. Si ukikubaliana na hasara nayo inalindwa. Si ulinzi ni juu ya kila kitu kilicho cha kwako. Ukikubaliana na mchapiko nao unalindwa. Watu hawataki tena. Kwa hiyo anasema ulinzi ulionao, si tangu nilipojua mwaka 2009 kwamba nimezungukwa pande zote. Sana sana ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi. Kwamba Baba asante kwa maana wewe ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Asante kwa maana umenizingira kwa uzio pande zote, mimi na watu wa nyumbani kwangu na kila kitu nilicho nacho. Asante kwa ajili ya ukuta wa uzima. Asante kwa ajili ya ukuta wa upendo. Asante kwa ajili ya ukuta wa nuru yako ambayo imenizunguka. Asante kwa maana baraka yako iko juu yangu na iko juu ya kila kitu ambacho natia mkono kukifanya. Huo ndio msimamo wangu. Ukiniambia no, nani kitu chako fulani, point yangu ni kwamba kama Mungu hawezi kulinda, mimi sina uwezo wa kulinda. Ndio msimamo wangu. Uliza mtu yeyote aliye karibu na mimi, atakwambia hivyo, ndio msimamo wangu. Kama siwezi kulinda, hata nikijitahidi, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umezingirwa pande ngapi? Pande ngapi? Ni wewe mwenyewe tu. Wewe mwenyewe tu. Na nani? Wote wa wapi? Na kila kitu. Kwa hiyo kuwa mwangalifu unamiliki nini? Lakini angalia sharti la Mungu kwa Abrahamu alipomwambia. Alimwambia Abrahamu, usiogope. Ulinzi huu unakaa kwako kama hautaogopa. Na wangapi wanajua maombi ya wapendwa wengi yanachochewa na hofu? Can you imagine mtu ameshinda vizuri kabisa mpaka imefika anasafiri, akishaweka kalio ama akiwaza safari anawaza ajali. Yaani badala ya kuwaza anakokwenda anawaza ajali. Siku moja tunatoka Mbeya kwenye basi. Nani Lucy alikuwepo na Viki na nani mwingine sikumbuki. Alafu kwa kwenye basi inaitwa nini, Njewele nje nini? Basi Ndenjele sio Ndenjela. Tumetoka vizuri na maeneo sio waita Inyala sio wapi. Ikatokea basi inaitwa Prince Muro. Ikaja ikabamiza ile basi yetu nyuma. Kioo cha nyuma kikapasuka. Kabidi polisi waje wapime. Baadaye tukaruhusiwa kuendelea. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa mbele, nimekaa na mama wa Kichaga pembeni. Light ungemuona yule mama. Jasho linamtoka. Na wangapi wanajua Mbeya kuna baridi. Basi ikaanza kuondoka. Dereva akikata hivi kwenye kona, mama anapiga Yesu. Dereva akirudisha hivi anapiga na Maria. Breki ikipigwa anasema Yesu wangu. Nikamuuliza mama nini? Anasema dereva anaendesha gari vibaya huyu.
Anataka atatuletea ajali eti. Nikamwambia mama usiogope, ajali haiwezi kutokea. Akasema wewe umejuaje? Nikamwambia kwa sababu niko kwenye hii basi. Sasa wewe ungeogopa kusema kwa sababu gani? Tumetoka kugongwa nyuma. Usingethubutu kusema kwamba ajali haiwezi kutokea kwenye hii basi kwa sababu mimi nipo. Na hapo ndo ungekuwa umeliwa. Amesema usio. Nikamwambia mama ajali haiwezi kutokea, niko hapa mpako mafuta wa Bwana, haiwezi kutokea ajali hapa. Ngoma tunaenda vizuri mpaka ungemuona huyu mama. Mpaka nimekuja Dar es Salaam na alama kwenye mapaja, hata mke wangu simuonyeshe. Ni mama mzee eti, lakini gari ikikata na mimi anakamata mapaja yangu. Kach! Hofu tu. Mwambie mwenzio usiogope. Mungu ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Si lazima ujijue wewe ni nani. Unajua unalinda, anazungumza ukingo pande zote. Na kumbuka wakati kwa wale wanaofahamu pale ni wakati nakaa survey. Siku moja ndugu mmoja, sikumbuki hata alikuwa anakuja kufanya nini, lakini tunafahamiana of course, wanafanya biashara na mama naye. Alafu wakati anakuja amefika kituo cha basi Lufungira, kwa wale wanaojua, ana majini yake na mamizimu yakalipuka pale pale, yakamwambia rudi nyumbani. Sasa anataka kurudi akashindwa. Alipogeuka anataka kurudi, kuna malaika wametokeza mabouncer, wanaambia unaenda wapi? Kwa hiyo amekaa kituoni masaa matatu. Alafu nafasi aliyoachiwa ya kutokea ya kuondoka pale kituoni ni kama malaika wamezunguka, ni ya kuelekeza kuja kwangu. Kwa hiyo ikabidi atie aje. Sasa Kasheshe amefika kwenye gate. Haingii. Mimi niko ndani, kuna rafiki zangu wako nje. Kwa hiyo anasikia mtu analia. Ni mtu mzima, ni mbaba, sio mwanamke. Ndio rafiki yangu mmoja akaenda kufungua gate. Fungua gate anakuta jamaa amekaa chini. Anamuuliza nini wewe? Anasema nataka kuingia huko ndani. Akamwambia sasa uingie. Anasema siwezi. Kwa nini huwezi? Kuna moto, kwani wewe huoni? Moto kote umezunguka, siwezi. Kwa hiyo ameshinda kuingia kwa sababu ya moto. Rafiki yangu akapiga hesabu, akaangalia yeye moto haoni. Akaja akajiita, ananiambia zee, hebu njoo. Anambia kuna shida getini. Nini? Anasema kuna jamaa anataka kuingia huko lakini ameshinda. Kama simwambie aingie, anasema hawezi, moto. Ndio nikaenda, wewe vipi? Moto. Nikamwambia njoo uingie, nikamkamata mkono nikamuingiza ndani. Kwa sababu gani? Sio tu kwa sababu mimi ni special. Hiyo ni ulinzi kwa kila. Sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Ha? Mama mwingine naye akaja mpendwa, amekaa na mwanae nje wanazungumza nini kwenye barazani whatever. Wamekaa katika kuzungumza mageti ya nyumbani kwangu kote nimeyaprogram. Kwa hiyo alivyoangalia kwenye gate akaanza kuona nguzo ya moshi unatoka kwenye gate, yani kwenye zile nguzo huku na huku. Yule mama amekimbiaga hajawahi kurudi tena. Si ni mlokole, kwa hiyo anaamini si ni wachawi. Mama huyo huyo nilishamuelekeza nikamsaidia watoto wake wakapata kazi, leo anaona mimi ni mchawi. Mwambie mwenzio una ulinzi pande zote, wewe wa nyumbani kwako na kila kitu ulicho nacho. Lakini sharti amesema usifanye nini? Usiogope. Sasa wangapi wanajua Ayubu pamoja na ulinzi wote huu alibamizwa? Si ndio? Ayubu pamoja na ulinzi wote alifanya nini? Alibamizwa. Sasa sikiliza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa nini? Ngoja nikupe mstari mwingine kwenye Biblia ya Gadi. Unasema pasipo hofu haiwezekani kumpendeza shetani. Kwa maana wale wanaomwendea shetani lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa kibano wale wamtafutao kwa bidii. Imani inakuunganisha na Mungu, hofu inakuunganisha na Ibilisi. Tuko sawa? Sawa.
Na hofu na Mungu hawakai sehemu moja. Hofu na Mungu hawakai sehemu moja. Okay, tutarudi kwenye Ayubu hapa. Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:16 alafu na mstari wa 18. Anasema nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Anasema Mungu ni upendo. Sema Mungu ni upendo. Sema tena Mungu ni upendo. Sema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Kwa anasema Mungu ni nini? Upendo. Naye akae katika pendo hukaa ndani ya nani? Ya Mungu. Na Mungu hukaa wapi? Ndani yake. Mstari wa 18. Katika pendo Mungu hamna nini? Hofu. Lakini pendo lililo nini? Kamili huitupa nje nini? Hofu. Kwa maana mwenye hofu, kwa maana hofu ina nini? Ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika nani? Pendo, yani Mungu. Kwa hiyo anasema Mungu akiingia mlangoni, hofu anatokea dirishani. Hofu akiingia dirishani, Mungu anatokea mlangoni. Hawachanganyiki. Mwambie jirani yako, hofu na upendo havichanganyiki. Mungu na upendo, maana Mungu na hofu hawachanganyiki. Kwa hiyo lazima uchague Mungu au hofu. Tuko sawa ama hatuko sawa? Okay. Ngoja tuongezee nyingine alafu tutarudi kwa Ayubu kule. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Anasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya akili timamu, ama moyo wa kiasi. Kwa hiyo anasema Mungu hajakupa roho ya hofu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kosa la watu wengi wanafanya hivi, unajua hofu ikija unajua. Hofu ikija unajua. Ndio maana unaweza ukawa umekaa dakika moja una furaha, ulikuwa labda, natoa tu mfano, si kitu gani nitoe mfano. Labda umekaa nyumbani una furaha zako, una raha, unaangalia TV, alafu inaingia message kutoka kwa shule anaosoma watoto wako. Labda imeletwa kwa WhatsApp, mwalimu mkuu ametuma. Anasema ikifika Jumatano ada zote hazijalipwa, tunawafukuza watoto na wala hatutawapokea tena. Kuna mawili, uitikie kwa hofu ama ujue Mungu ni baba yako anakupenda, itakuwa sawa sawa, alafu useme haina noma. Na wengi nini inaingia? Hofu. Furaha yote inafanya nini? Aha. Anasema ukupewa roho ya hofu. Nakumbuka mama mmoja akaletwa amepooza. Huyu mama tumeomba, tumemhudumia. Huyu mama asiachwe chumbani mwenyewe. Ukija utakuta amedondoka chini, ana makovu kwa sababu ya kuanguka. Tumehangaika naye. Siku moja nikamwambia, wewe mama, kinachokutesa ni hofu. Shughulika na hofu. Nikamwambia mama, hofu inapoingia chumbani huo unajua. Safari hii ikija usiitii, ifukuze. Kwa hiyo ameenda kulala, kaachwa, hofu ikaingia. Mama akasema katika jina la Yesu Kristo, hofu fungasha, toka. Hofu pyu. Unajua kilichotokea? Ndani ya siku tatu mama aliyekuwa amepooza yuko hoi, sio tu kwamba akaanza kutembea, kwa hajapata nguvu sana, Lakini akaanza kufanya na shughuli ndogo ndogo na kufua nkachifu na kufua nini. Kwa hiyo muda wote miezi na miezi anateseka, shida ilikuwa ni nini? Na kuna wengine mnashindwa kutoka kwenye changamoto mlizonazo kwa sababu ya hofu. Kwa sababu hofu hii kitu vipi? Hofu inakuunganisha na ibilisi. Unanielewa? Hofu inakuunganisha na nani? Na ibilisi. Unadhani kwa nini watu wengine wanashindwa kutoka kwenye madeni, wanashindwa kutoka kwenye hali ngumu za kiuchumi, wanashindwa kupona? Ni kwa sababu ya hofu. Maadamu una hofu ndani mwako, siku zote itakuunganisha na ibilisi. Wangapi wanajua hofu inakunyima mambo mazuri? Waswahili wanasema ukifumba macho wabaya wapite. Na nini kinatokea? Na wazuri nao wanapita. Kwa hiyo usiruhusu hofu ikakufanya mtumwa. Na kipindi kama hichi chenye changamoto ya afya dunia nzima, unaweza ukaishi kwa hofu ikakumaliza, ama ukaamua no, Mungu ni ngao yangu, ulinzi wangu, thawabu yangu kubwa sana, na akakulinda. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio haukupokea roho ya woga, umepokea roho ya upendo, nguvu na akili timamu. Sasa nini kilitokea kwa Ayubu mpaka akaanza kupigwa? Twende kwenye Ayubu mlango wa 3 mstari wa 25. Naomba nisome kwenye Biblia ya Neno kwa sababu hii nyingine tafsiri yake iko mbovu. Neno anasema hivi, Ayubu anaongea, lile nililokuwa naliogopa limenijia, lile nililokuwa ninalihofia limenipata. Kwa chochote ambacho unakiogopa, chochote ambacho unakihofia lazima kije kwako. Haya mateso hayo. Ayubu 3:25 anasema lile nilokuwa naliogopa, lile ninalolihofia limenijilia. Kwa chochote ambacho kinakuingiza katika hofu, hicho unachokihofia, hofu mbaya. Ha? Ndio maana anasema hofu ina adhabu. Wangapi wanajua ukiwa na hofu unateseka? Ha? Si, ngoja nikwambie kitu. Inawezekana labda nikupe mfano mdogo. Inawezekana okay, mtoto wangu yuko shule anadaiwa ada, wamepiga mkwara kwamba watamfukuza shule kutoka shule, hela sina sasa hivi. Nikiingia kwenye hofu inanisaidia nini? Kwa sababu kama ni kumfukuza watamfukuza. Ha? Unateseka wiki nzima, chakula hakishuki, usingizi haupati, mpaka umepata harara. Alafu bado ukifika hiyo siku ya kumfukuza mtoto wanamfukuza. Si bora uishi kwa amani yako alafu pia bado wamfukuze, kuliko uishi una hofu, shaka, wasiwasi alafu bado wanafukuzwa. Mbona kama hamtaki tena? Kwa hiyo Ayubu, kilichosababisha Ayubu akapigwa na shetani, kilichosababisha ulinzi uliokuwepo umemzunguka Ayubu ukaondoka ni hofu. Na kitakachosababisha kipindi hichi watu waondoke. Kwa mfano, wazungu wanakufa sana kwa nini? Hofu. Tuna CNN yao. Hamna television imejaa uharo kama CNN. Kazi yao ni kuzungumza hofu, kutia watu hofu. Yaani ile CNN ni television ya kuzimu. Kazi yao ni sensationalism, kupandikiza watu hofu, kupandikiza watu hofu, kupandikiza watu hofu. Ha? Na ndio maana naiunga mkono serikali inaposema kwamba kuna mijitu iko kwenye mitandao ya kijamii ina kiherehere kuliko shida kilicho katika mpira. Kazi yao ni kuripoti upuuzi tu.
Tanzania amekuwa msemaji wa serikali. Na ibilisi anajua kwamba ili aweze kuwakamata watu anahitaji kuachilia nini? Hofu. Kuna wengine mko hapa kwenye magrupu mengine mlitakiwa mtoke. Yakikaa tu breaking news. Yaani lijitu likitokeza likiposti. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kipindi cha kujichunga na hofu ni kipindi hichi. Naona hii mic ya kina nani? Sijui kama mnanielewa. Kama kuna kipindi unatakiwa uchunge hofu ni kipindi hichi. Na ibilisi atajitahidi kweli kukuingizia hofu. Kwa sababu anafahamu pasipo hofu hana namna yoyote ya kupenya ulinzi, kupenya uzio ambao Mungu ameuweka kwako. Ndio maana hamna kitu ibilisi anachukia kama mtu ambaye ana hofu. Ndio maana ukiingia kwenye basi wewe ambaye hauogopi, unajua una ulinzi pande zote masaa 24, ibilisi ananuna kwa sababu hawezi kuleta ajali kwenye hilo basi. Lakini akiingia akuta kuna mpendwa, nafunika kwa damu ya Yesu, naweka mbele, naweka nyuma, Mungu ambatana na sisi, Mungu tupiganie. Hiyo basi lazima ipige mzinga. Na guess watu wa kwanza kuumia ni nani? Ha? Muombaji. Kwa sababu hayo maombi yamechochewa na nini? Hofu, sio imani. Nadhani nimeeleza vya kutosha. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham, usiogope. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Nakumbuka miaka ya nyuma, kwa sababu ya kanisa ambalo mama naye alipita, walikuwa wanaamini kwenye napiga katika jina la Yesu Kristo, napasua. Kwa hiyo wanaona shetani kwenye kila kitu. Akiona mjusi, agent. Akiona panya, agent. Akiona mbwa. Kwa hiyo akawa amesikiliza story kwamba oh, unajua wasichana wa kazi wanaloga, wanachukua sijui maagent sijui kitu gani. Akaja akaniambia, sikiliza. Yaani wachana na msichana wa kazi kuwa agent. Hata huyo mwenyewe alimfanya huyo msichana wa kazi kuwa, hata ibilisi angekuja awe house girl ama house boy, hawezi gusa familia yangu. Ni impossible. Haiwezekani. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na wasiwasi na yeyote yule. Kwenye mmoja tuliyekuwa naye siku ya siku akaa akaja akanifuata. Nilikuwa nahudumia watu barazani, akanifuata na siku tatu kabla Mungu alishaniambia. Akaniambia shughuli huyu. Nikamwambia okay, kwa hiyo nafanyaje? Akasema kauka na msarandia. Kwa hiyo siku nimemaliza kumhudumia mtu, alikuwa anapika jikoni, akaja akasema naomba uniombee. Tukayachomoa. Sina muangalia hivi naanza kuona. Naelezwa kila kitu alichotumwa kuja kufanya. Naambia wewe umetumwa na bibi kizee, namuona huyu hapa. Usiku huo unaenda, naona mnapika pombe, unachota maji mtoni, unapasua kuna kuona ulitumwa hapo uje ufanye ABCD na umeshindwa. Kweli si kweli? Ni kweli. Kwa hiyo unatakaje? Ni kuacha uendelee na makorokoro yako ama tuyachomoe? Mwambie mwenzio una ulinzi pande zote. Wengine mnaogopa ofisini, sijui nitawekewa sumu, sijui nitalogwa, sijui nitafanya nini, sijui nitafanya nini. Waambie wajaribu. Biblia inasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye nini? Mwenye imani. Mungu anamwambia Abrahamu, atakayekubariki nitafanya nini? Nitambariki. Atakayekulaani nitamfanya nini? Nitamlaani. Kwa hiyo maana yake nini? Mtu akitaka kukuloga ama kukufanyia uchawi, maana yake anakulaani. Na maana yake nini? Mungu anageuza laana inakuwa nini? Baraka. Alafu yeye anapata nini? Kibano. Si lazima ufike mahali uanze kuenjoy. Ukisikia mtu anataka kuloga, mwambie loga kubwa kubwa, usiloge ndogo ndogo. Tamka mabaya mabaya makubwa makubwa namna hii.
Ili Mungu anapoyageuza sasa ilipe. Sio unanitamkia kijitu kidogo kidogo. Tamka. Tamka kama umekula chakula. Tamka kama umekusudia mabaya nipate. Mwambie mwenzio una ulinzi. Sasa swali linakuja. Kwa hiyo chunga hofu. Hofu ikija ifukuze. Hofu ikija unaifukuza. Ngoja nikwambie, vinginevyo watu kama sisi tusingeweza kuhudumia. Sikumbuke sijui mwaka jana nadhani sijui mwezi wangapi ulikuwa, sijui wa 9 sijui wangapi. Aliletwa mtu tukiwa kule Mbezi Park. Aliletwa mkoma kanisani. Sijui kama kuna wengine mlimuona. Na ikafika nimwombee yule mkoma mwisho wa ibada. Unamwombeaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ha? Unapomsogelea ibilisi anasema, si unajua Yesu aliwagusa. Na wewe mguse basi. Nakumbuka yule jamaa ameficha mikono yake hivi imekatika. Nikanyosha mkono nikaweka juu yake. Unasema, ah. Oya. Kwani ukiona vidole vyangu vimekatika? Sasa mbona mnaniangalia namna hiyo? Wewe ungeombeaje? Ungeambia lete mguu, corona. Katika jina la Yesu Kristo. Unafanyaje? Si umepewa mamlaka ya jina la Yesu. Ngoja nikakuonyesha. Naenda mbele, naenda mbali. Muda umeisha lakini tutafika huko. Vinginevyo usingeweza kuombea watu. Lakini Bwana Yesu anasema, tazama nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho kudhuru. Vinginevyo unafanyaje? Shaletewa saa nyingine kitoto kimeathirika, kinalia, kinaoma, na unajua kitakachoponya huyo mtoto ni upendo tu. Unachukua, unakikumbatia, unakibusu na jasho lake la ukimwi. Unasema hujakupaa, kwani unaniona na ukimwi? Si, Bwana Yesu anasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, kukanyaga nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho kudhuru. Na wapendwa wanajua huu ukweli, ndio maana anasema ibilisi amejiinua. Kwa nini amejiinua? Nimenyanyua miguu. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio una ulinzi pande zote. Sasa tupige hatua kidogo. Tunafanyaje huu ulinzi uwe halisi? Kabla ya kufika hapa, kumbuka tunaangalia ulinzi katika jina la Yesu. Kwa yote haya ambayo kwamba Mungu ni ulinzi wangu, amenizunguka kwa ukingo pande zote na pande zote, twende tukaangalia. Twende kwenye Yohana 17. Actually kabla ya Yohana 17, twende mbele kidogo, twende Wakolosai 3 mstari wa 3. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 3. Mmefika? Au hamjafika? Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Mungu katika umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Anasema mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na nani? Na Kristo katika nani? Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba wewe uko ndani ya nani? Ya Kristo, na Kristo yuko ndani ya nani? Ya Mungu. Wewe uko ndani ya nani? Na Kristo yuko ndani ya nani? Ya Mungu. Maana yake nini? Ili tatizo, changamoto, adui aweze kukufikia wewe, lazima amsambaratishe Mungu muumba wa mbingu na nchi kwanza. Akimaliza aje amsambaratishe Kristo, akimaliza Kristo ndo aje akufikie wewe. Sasa nauliza, kibaka wa Manzese anafikaje ikulu ya Magogoni?
Ha? Ndio maana watu wengine ndoto nyingine za kijingajinga mnazoota ulitakiwa ukiamka upuuze. Utakiwa ukiamka upuuze. Mwingine anapiga anasema mtumishi, nimeota anakula chakula usiku. Mshukuru Mungu anakulisha kwenye usingizi. Unajua wapendwa, kwa sababu hamsomi Biblia. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale amepita, tazama yote yamekuwa mapya, na vyote sasa vyatokana na Mungu. Kwa hiyo hiyo hali mpya unasema vitu vyote vinatokana na Mungu. Kwa hiyo ukiota umekula usiku, kwa nini usione kwamba msosi huo umetoka kwa Mungu? Kwa nini unawaza shetani ndio amekulisha? Haya, mtumishi hujui tu. Okay, tuchukulie umekula. So what? Bwana Yesu anasema na ishara hizi zitaambatana na wao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakita nini? Unasema mwalimu, nimeota nimepiga kuku usiku. No problem. Ukiamka asubuhi tafuta toothpick. Chokonoa hapo nje, sema sio kuku za usiku zilikuwa bomba kweli yani. Sijui ataniletea mbuzi choma usiku. Hawakulishi tena. Lakini amka uanze kufanya maombi. Mtumishi, baba mchungaji, tuombe, nimelishwa chakula usiku. Nyama za kichawi hizo. Umekula kwenye madhabahu za kichawi hizo. Alafu na huyo mtumishi wako karibu nimbatize jina. Mnaanza kuomba. Mkianza kuomba maana yake nini? Mmefanyia kazi uongo wa ibilisi. Unafanya nini? Unadhihirika. Ghafla kule unaanza kulishwa usiku. Amesema hata mkila kitu cha kufisha. Unajua maana yake? Anasema hata ukishika nyoka, nyoka maana yake anasema hakuna ugonjwa, tatizo lolote linaloweza kuingia kwako kupitia kwenye ngozi, wala hakuna tatizo lolote linaloweza kupita kwako kupitia kwenye mdomo ama kwenye mfumo wa hewa. Hakuna. Why? Kwa sababu wewe ulikufa, umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Sema untouchable. Sema I am untouchable. Sigusiki. Sema ibilisi, sumu haionjwi kwa ulimi. Asijaribu, asipime kwako wewe, ni habari nyingine. Uko kwenye uwanda mwingine. Sijawahi kupata shida mimi hata siku moja nimeota nimekula usiku alafu nikiamka namshukuru Mungu. Naambia tu baba ulisahau nani ketchup. Kwa nini uwaze ni shetani anakulisha? Maisha yako yangekuwa mepesi kweli kama ungeamini una nini. Okay. Sawa? Na wengine wanaota, oh sijui nina jini Maimuna, oh sijui nina spiritual husband, nina spiritual wife, oh nina spiritual kadogo, na spiritual kakukubwa, na spiritual kakokoo. Come on. Alafu nao unaenda kwenye maombi ya kijinga hayo. Unajua maana ya kufichwa? Ha? Maana yake umefichwa usionekane. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Dar es Salaam, si ndio? Nenda Uswahilini. Alafu mwanaume ajichanganya aende nyumba ndogo. Alafu anaangalia anataka kuwahi nyumbani. Nini kinatokea? Wanaloweka suruali. Utoki, maana yake nini? Jamaa amefichwa. Utaenda na kanga. Na hata ukitaka kuongelea unamwambia mtu unaongea dirishani anasema, "Ase, naweza nikakutuma suruali kwenye mtumba pale." Shida ni kwamba hakuoni sasa. Wewe umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Tuko sawa sawa? Nataka upige picha hii. Huyu ni Mungu ambaye uwepo wake, Uzia alipojaribu kuzuia sanduku la agano lisianguke, Uzia akafa. Kwa sababu anasema mtu asikaribie presence yangu, asikaribie uwepo wangu. Ndio wewe uko ndani ya huyu Mungu. Mungu anayetisha kama nini? Moto ulao. Ndio uko ndani yake. Wanakufikiaje?
Nilikuwa Karatu miaka mingi iliyopita. Niko na mtumishi mmoja anaitwa Amani, tunatembea tunaongea. Alafu kama hapa labda na kule kwenye barabara kuna kibibi kinakuja. Yaani nilipomwona tu chap, roho akaniambia gagula huyo. Nikamwambia Amani, gagula huyo. Unajua kilichotokea? Bibi akaingia vichakani akajificha. Na akawa anakuja tunakutana. Kwa wakati tunapita pale bibi ametupa mgongo. Unadhani aliona nini? Unadhani aliona nini? Eh? Kwani unadhani uko wapi? Unajua Wakristo vitu vingi sana mvijui, eh? Na muda umeisha. Kwa nini unasema bado? Kwa nini majibu yako imepanga kuongea muda gani? Okay. Hebu twende Matendo ya Mitume. I wish, unajua muda ni mfupi ndio shida. Twende Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17, Paulo amekuta watu wanamwabudu Mungu asimjua. Anasema hivi. Nianze mstari wa ngapi labda? Sorry, mstari wa 24 haraka haraka. Matendo ya Mitume 17. Anasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa na mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. 28. Kwa maana ndani yake, ndani yake nani? Mungu. Ndani yake yeye Mungu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Anasema wewe ndani ya Mungu unaishi, unatembea na una uhai wako. Maana wakati wote unapotembea, nani anatembea? Come on, ndani ya Mungu unatembea ndani ya Mungu. Anasema ndani ya Mungu unatembea. Kwa hiyo maana kama ndani ya Mungu unatembea maana yake nini? Ukipiga hatua nani amepiga hatua? Ukikata kona nani amekata kona? Ukila chakula nani amekula chakula? Kwa hiyo masaa 24 wewe uko ndani ya Mungu. Niambie unashindwaje? Ukimpa mtu mkono nani ametoa mkono? Watu hawataki tena. Ukitoa mkono nani ametoa mkono? Si lazima vitu ujifunze. Miaka mingi iliyopita, sio mingi sana, dada mmoja nimeenda kanisani moja nafanya seminar. Alafu tumefika mwisho tumemaliza, akaja kunisalimia. Akanipa mkono. Shikamoo. Naambia marhaba. Nilikuwa nakusalimia tu mtumishi. Okay, akaondoka. Wiki iliyofuata anakuja anasema naomba kutoa ushuhuda. Mimi nina miaka nilikuwa sili nyama, nikila nyama napata vidonda, koo linaoza, wadudu wanatoka. Na matatizo mengine kadhaa. Jumapili iliyopita nilienda nikamsalimia mtumishi, nikampa mkono. Tangu siku hiyo nakula nyama, mwili hauozi, sipati vidonda wala sina matatizo yangu yote yameondoka. Kwa sababu gani? Ndivyo wewe ulivyo. Okay. Je, usome mstari mwingine mmoja. Labda itakusaidia. Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wewe hauishi chini ya sheria ya dhambi na mauti, unaishi chini ya sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho wa uzima ni juu, ina nguvu kuliko sheria ya dhambi na mauti. Na wewe ndio uwanda ambao unaishi. Kama uko chini ya neema, kama uko chini ya torati, bado uko kwenye sheria ya dhambi na mauti.
Miaka mingi iliyopita kuna mtumishi mmoja anaitwa John G. Lake, alikuwa South Africa. Miaka ya 1908 alikaa mpaka 1913. Ikatokea tauni kama ilivyotokea hivi, hii corona inayosumbua watu, ikawa inaua watu hujawahi kuona. Kwa hiyo ikabidi wataalamu watumwe waende kusaidia. Kwa hiyo walipofika wakamkuta yuko busy anazika watu baki na washirika wake pia. Kwa hiyo wakaanza kushirikiana naye. Wakiwa katika mchakato wa kuzika watu, daktari mmoja akamwambia, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kwamba sisi tuna chanjo, sisi tumepata kinga. Akamuuliza, wewe ulipatia wapi kinga ya kwako? Mtumishi akasema, kinga gani? Akaambia, ina maana hauna kinga? Akasema, kinga nini? Anasema, inawezekanaje wiki zote hizi umekaa unazika hawa watu alafu hujaambukizwa? Anasema, oh, sheria ya roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Akaambia, unamaanisha nini? Akasema, sheria ya roho ya uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hakuna mdudu anaweza kugusana na mimi akaishi. Ha? Akaambia, wangapi wanajua kile kisahani cha kupimia malaria, kile kislide? Akaambia, chukua mate mapovu yaliyotoka kwenye huyo mtu aliyekufa hapo. Wakachukua, wakaweka. Akaambia, weka kwenye darubini, wakaweka microscope, vijidudu vinatembea hivi. Akaambia, chukua hicho kiglasi weka juu ya kidole changu, kikawekwa. Alafu akaambia, rudisha kwenye microscope, akarudisha, wadudu wote wamekufa. Hamtaki tena. Too much, eh? Ndivyo ilivyo. Ndio maana sijui maji wamekupa, sijui ana typhoid, sijui ana wadudu gani. Ukishika tu ile glasi ngachu, wadudu wote kwa heri. Mwambie mwenzio, mimi ni sanitizer kutoka mbinguni. Kuna sehemu nyingine unaenda unapewa maji, ukiletewa tu kwanza yani unaropoka. Haleluya. Maana hujui kama ni maji, chai ya rangi au ya maziwa. Lakini ndo maji ya kunywa. Unafanyaje? Unasema unaweza kupata maji dukani, nakwambia hamna duka huko. Mnaweza mkachemshia kidogo, sasa tumechemsha maharage. Sheria ya roho wa uzima imekuweka wewe huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Okay. Haraka haraka, muda umeenda lakini sio mbaya. Twende Zaburi ya 127. Sasa chunga hofu. Unapokuwa na hofu, kinga zako za mwili zinazima. Hamna daktari hapa, madaktari mtarajiwa? Ha? Ha? Ukiwa na hofu, nishakutana na vituko mimi kwenye hii dunia hii. Unakutana na lichangudoa linafanya hiyo kazi miaka nenda rudi halina ukimwi. Alafu unakutana na mpendo wa mwanakwaya anajichanganya siku hii ana ukimwi. Mbona hamtaki tena? Tofauti ni nini hapo? Changudoa amejitoaga muhanga, hana hofu. Liwalo mwanakwaya anajua kwamba Mungu amemwambia usifanye, alafu anajua kuna ugonjwa. Kwa hiyo ana hofu hujawahi kuona, kinga za mwili zinazima. Tuendelee. Zaburi ya 127. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwanza Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha nini? Bure. Anakulindaje?
Zaburi ya 34 mstari wa 7. Tunajikumbusha tu haya mambo. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Nakumbuka story moja ya mtumishi mmoja anaitwa Carlos Anacondia. Yuko Argentina. Wakaenda kwenye mji kufanya crusade, mkutano wa Injili, alafu wakapiga maombi kwa ajili ya ule mji. Wameomba siku kadhaa. Alafu anasema siku moja akiwa hotelini dirishani anaangalia upande wa baharini, akaona kwenye bahari kuna malaika wakubwa wamefika juu angani. Alafu wamekamata kioo. Kioo kikubwa kweli kweli. Upande wa pili wa kioo wa mji, yani kwenye bahari, kuna mapepo hujawahi kuona. Akamuuliza Roho Mtakatifu nini? Akasema malaika wangu wanazuia hao mapepo wasiingie mjini. Kwa hiyo mnapiga kazi hapa kuvuna kwa kwenda mbele. Si anavyosema mwanamke, malaika wa Bwana wamefanya kituo wanakulinda, maana ni kwamba wametia uzio. Wangapi wananielewa? Ama mnielewe? Si nakumbuka miaka hiyo ndo naanza na Bwana Yesu, sina hata ufahamu sana. Alafu nilikuwa na mukari na mori wa kitakatifu wa kilokole. Nikaambiwa kwenye shamba langu wachawi wanacheza gwaride. Kwa hiyo nikaenda kufanya maombi kwa kuzunguka shamba. Nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo natandaza malaika kuzunguka hili shamba. Yeyote atakayethubutu kuingia kwenye hili shamba kwa kazi na shughuli za kichawi ama kwa nia ovu, natoa nafasi aokoke ndani ya wiki moja. Asipookoka na bado akataka kuendelea, nakata shingo yake. Malaika wamuondoe. Najua. Kwa hiyo nikapiga maombi yangu siku kadhaa. Alafu wale waganga wa kienyeji wa cheo wa kile kijiji pale hawakukoma. Alikuwa kiongozi mkuu siku ya Alhamisi kwenye nyumba ya ibada. Ameenda kusali. Alipopiga magoti ya kuamka tena, mbuyu wa hilo eneo umeanguka. Wakati wanahangaika nini kimetokea, ndani ya wiki moja walifyagiliwa hujawahi kuona. Baadaye ikaenea uvumi, kwenye shamba la Huruma Gadi usiende, yule mtu mbaya sana yule, kachimbia vitu vya ajabu kweli kweli kwenye shamba lake. Kama unataka kuaga hii dunia uende akhera, wewe nenda kwenye lile shamba. Nini? Malaika wa nani? Wa Bwana. Wamefanya nini? Kituo. Uhitaji kuomba, umeambiwa wapo. Unaweza ukawapangia kazi, sio kila siku lakini kazi maalum. Kwa hiyo anasema wamefanya kituo. Twende Zaburi ya 91. Sasa naokoa muda. Sasa kipindi kizuri, Zaburi ya 91. Wangapi wanasoma Zaburi ya 91 kila wanapopata nafasi kama ukiri wa maisha yako? Mmoja, wawili, watatu, wanne. Wengine wote sifuri. You have to. Lazima usome Zaburi ya 91. Hasa kwa sababu ya kuokoa muda, nianze ule mstari wa ngapi? Wa 10. No, wa 9. Anasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Na hii corona, sijui corolla, inaitwa plague kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunaita tauni. Inasambaa. Na Biblia inasema kwa kuwa Bwana ndiye ngome yako, kwa kuwa Bwana ndiye kizuizi chako. Anasema maovu wala mabaya hayawezi kukaribia wala hayawezi kupata. Kwa nini? Malaika wamewekwa kuzuia hiyo tauni. Wengine wanashangaa kwa nini Afrika tumesalimika. Ndio teknolojia pekee tulionayo.
Hatuna teknolojia nyingine. Na waangalia Marekani wanapambana, wanasema ventilators, ventilators chache, ventilators, ventilators. Wengine hata hawajui ventilator ni nini. Ni kama kindoo unavalishwa hivi ili uweze kupumua, wanamimina oxygen nyingi ili uweze kupumua. Wanahangaika wanasema hazitoshi, wakati Tanzania kama vipo sidhani kama zinazidi 10 kama zipo. Huku Ngoma ukiumwa mwanangu ni hivyo, sasa unawekewa mtungi. Mtungi ukikataa ndo kwa heri. Kwa hiyo kimbilio letu ni nani? Bwana. Tumaini letu ni nani? Bwana. Mwokozi wetu ni nani? Bwana. Chanjo yetu ni nani? Bwana. Hatuna ujanja mwingine, hata kama ulikuwa hutaki inabidi uombe. Wewe jiulize kwa nini watu wenye teknolojia kali wanakufa namna hiyo? Angalia Italy wanapukutika, Spain wanapukutika. Ni shughuli. Njoo kwa Waswahili huku. Ha? Unajua Tanzania ina nakumbuka miaka mingi iliyopita wanashughulika kutafuta chanjo ya malaria. Wakaamua kwenda Ifakara, kuna malaria sana. Ngapi wanajua Ifakara ina malaria? Ifakara ina malaria kweli kweli. Kwa hiyo wakaenda Ifakara, wakaenda uwanjani, vitoto vinacheza mpira. Wakaviita kuvicheki, kuvipima sample, kutafuta sample, waangalie. Mbona wazungu walikuwa shocked? Wamepima vile vitoto vilikuwa vinacheza mpira, viko kifua wazi, unajua viko vimekuja pale. Wakachukua damu kupima malaria 6 plus. Alafu haviumwi vinacheza mpira. 6 plus, alafu njemba zinacheza mpira wala hazina hata, hamna hata homa, hamna nini wala nini. Tuendelee. Kwa anasema malaika wa Bwana wamefanya kituo kukuzungukia ili wakuokoe, na wanakulinda katika njia zako zote, na kwa sababu hiyo maovu wala mabaya hayawezi kukaribia nini? Hema yako. Kwa hiyo una uhakika sio tauni, hamna cha tauni, hamna chochote. Na anasema 1000 wanaweza wakafa mkono wa kushoto na 10,000 wakafa mkono wa kulia, lakini wewe haitakai kukaribia. Kwa hiyo ukisikia wamedondoka huku ama wamedondoka kule, usipaniki. Tuko sawa? Sawa? Sema Bwana ndiye ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Ameniwekea ulinzi pande zote, mimi na wa nyumbani kwangu na kila kitu nilicho nacho. Kuna malaika wa kutosha wananilinda. Yohana 17. Tunamalizia in closing. Mstari wa 11. Bwana Yesu anafanya maombi yake kwa Baba, anasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe mmoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea, isipokuwa yule kichwa moto Yuda. Sawa? Sasa nataka uone kitu kimoja. Bwana Yesu anasema nilipokuwa nao, pamoja na kwamba nilikuwa nao physically, nilikuwepo nao, namna pekee niliweza kuwalinda nilitumia jina ulilonipa. Kwa hiyo manake hata uwepo wa Yesu katika damu na nyama haukuhakikishia ulinzi mitume. Ulinzi wao ulitokana na jina la Yesu ambalo ni jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo anasema sasa hivi narudi kwako, naomba kwa lile jina ulilonipa ndio ulitumie kuwalinda hawa. Kwa hiyo mimi na wewe tunalindwa kwa jina la nani? La Yesu. Masaa 20 na mangapi? Na 4. Sasa angalia, anaendelea anasema hivi. Anasema na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. 14. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa nini?
Wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba mimi na wewe tuko ndani ya ulimwengu huu, lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Mwambie mwenzio, nimekataa kushiriki matatizo ya ulimwengu kwa sababu mimi sio sehemu ya ulimwengu. Naishi maisha ya mbinguni hapa duniani. Kwa tofauti yake. Yes, nitafuata maelekezo ya viongozi wa serikali, nitafuata maelekezo ya madaktari, lakini hatima yangu haitegemeani na miongozo. Hatima yangu inategemeana na kile ambacho Mungu amesema kuhusu mimi. Si ndio? Na akasema mzitii mamlaka zilizoko juu yenu. Haleluya. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema ili jina la Yesu ndo linakulinda. Anasema jina lako lilonipa uwalinde. Laiti tungejua kuishi katika jina la Yesu, changamoto nyingi sana zingeisha. Twende sasa, nalifanyaje liingie kazini li jina? Wakolosai 3. Wakolosai 3:17. Anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Anasema kila kitu unachokifanya fanya katika jina la Yesu. Kwa hiyo unatakiwa useme katika jina la Yesu Kristo nakwenda kazini. Naanza siku yangu katika jina la Yesu Kristo. Ukisema hivyo maana yake ni kwamba kila kilicho chako kinachotokana na hilo jina kinafanya kazi kwa niaba yako siku hiyo. Ulinzi unafanya kazi kwa niaba yako siku hiyo. Mamlaka inafanya kazi kwa niaba yako siku hiyo. Nguvu ya Mungu kwa niaba yako. Baraka ya Bwana, everything katika jina la Yesu Kristo. Leo naingia katika mauzo katika jina la Yesu Kristo. Nitauza katika kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Anasema huku mkitoa shukrani. Kwa hiyo tumia hilo jina. Ni jina lipitalo majina yote, lina mamlaka juu ya vitu vyote vilivyoko mbinguni, vilivyoko duniani na vilivyoko kuzimu. Na anasema hili jina amekupa ili nini? Ili utembee juu ya nyoka, nge. Nyoka anawakilisha nini? Uongo. Nge anawakilisha nini? Maumivu. Na nguvu zote, kazi zote za nani? Za ibilisi, sio baadhi, zote. Alafu anasema hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Si ugonjwa, si maradhi, si umaskini, si mchararo wala mdororo. Ndio anasema jina la Bwana ni ngao yangu, jina la Bwana ni ngome yangu. Sikiliza stori za watu. Napenda kipindi fulani story ya Mwalimu Mwakasege kama mbili hivi. Mmoja alikuwa anaendesha gari ya Arusha mjini kama naikumbuka vizuri. Anasema akiwa sikumbuki kwa imetokea nini usiku. Alafu anasema wakati anaendesha ikatokea gari kati kati ya barabara imemlenga. Akasema Jesus, kashtuka. Gari ikanyenyuka, alafu ikatoa upande wa pili. Siku nyingine anatembea, anaimba zake pambio. Mvua inatandika hujawahi kuona, na sehemu anayokwenda ni lazima aende. Kwa hiyo akaamua kutoka katika jina la Yesu. Akapishana na mama mmoja. Yule mama amepishana piu. Alafu mama akashtuka akageuka nyuma. Nini kilitokea? Hakuna mvua inatua juu ya Mwakasege.
Kokote anakopita ni pakavu. Kwa hiyo ukipishana nao unapita kwenye ukavu, alafu ukishaachana nao unaendelea kuloa. Haleluya. Unasema kwa kuwa ni maalum. No, sio kwa sababu ni maalum. Sio kwa sababu anaitwa Mwakasege. Nyingine mtume na nabii Josephat Mwingira wanatoka Arusha wanaenda Sanya Juu. Mvua inatandika hujawahi kuona. Alafu kuna watu wamebebwa nyuma kwenye pickup. Akasema tunakwenda katika jina la Yesu Kristo, hakuna mtu kuloa. Guess what? Njia nzima ka pickup kanakatiza, hamna mvua. Kote mvua imewazunguka inanyesha, lakini wao kavu. Maovu wala mabaya hayawezi kukaribia. Toka katika jina la nani? La Yesu. Fanya mtihani katika jina la nani? Omba kazi katika jina la nani? Nenda kwenye interview katika jina la nani? Utakaa uweze kushindwa. Kwa nini ushindwe? Yaani kitu ni very simple. Ha? Unajua ukisema katika jina la Yesu Kristo maana yake nini? Maana yake ni kwamba nguvu yote, vikosi vyote, kila kitu alichonacho Mungu kinakuja kwenye tukio. Wengine mnadhania kwamba Roho Mtakatifu anaitika kwa sababu umefunga. Ndio umefunga mpaka na mwendo umebadilika. Roho Mtakatifu anaitikia jina la Yesu na wala huhitaji kupayuka. Mimi si ukiri chochote ukisoma. Shida ni kwamba watu walipoambiwa hivyo wakaingiza ulokole humo ndani. Nitasoma katika jina la Yesu. Hajui hata anaongea nini. Nitasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Bwana. Muulize kama anaamini. Huyo huyo anakuambia mtumishi usiku amenilisha matakataka, naomba uniombee. Wewe unasema unaamini jina la Yesu? Sema jina la Yesu ni ngao yangu na ngome yangu imara, sitatikisika kamwe. Kumbuka sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imekuweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Wewe ni untouchable, hakuna kinacho. Yaani light ungeweza kutia ujasiri katika ulinzi wa jina la Yesu. You are special. Wewe sio sehemu ya ulimwengu huu. Sema nimekataa kushiriki maambukizi katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa mimi sio sehemu ya ulimwengu huu, pamoja na kwamba naishi ulimwengu huu. Na hii ni muhimu. Kumbuka dunia nzima iko kwenye mtikisiko wa uchumi sasa hivi. Unaweza ukaamua kushiriki ama unaweza ukaamua usishiriki. Wewe unapenda hivi? Ha? Ha? Kushiriki eh? Haina shida. Uko huru. Kwa hiyo nataka kuanzia leo chochote unachokifanya fanya katika jina. Mwanzo utaanza kwa kusahau, jizoeshe, utaweza. Vitu viwili. Anasema mkimshukuru Baba siku kupitia nani? Yesu Kristo. Na kila jambo mnalolifanya kwa kusema au kwa kutenda, fanyeni katika jina la Yesu. Na Yesu anasema lolote mtakaloagiza katika jina langu, hilo mimi nitafanya nini? Nitalifanya. Anza siku katika jina la Yesu Kristo. Maana yake nini? Bwana Yesu anaangalia unataka kufanya nini siku hiyo, alafu yeye anafanya hilo jambo kupitia wewe. Imagine Yesu akafanya mtihani kupitia wewe. Ha? Imagine akaenda kwenye interview kupitia wewe. Watu hawataki. Nakumbuka miaka mingi iliyopita, no, ni mzuri mno yani. Enzio bado of course mimi nimeokoka, sijui niliokoka lini, lakini nikiwa A level nilikuwa namtumikia Yesu. Kiongozi wa fujo, lakini pia na hallelujah.
Nimemaliza chuo kikuu, nimekutafuta, nirudi Tanzania natafuta kazi. Nikaomba kazi kampuni moja ya Waingereza, shirika. Alafu nikaitwa kwenye interview. Kwa kuna kahoteli kamoja kachafu kachafu kako sehemu pale nani pale karibu na usalama taifa hapo nini jina. Ndio nilifikia pale. Yaani kulala yenyewe ibidi, maana nilikuwa ni mgeni, kwa hiyo mwenyeji wangu ndo alinipeleka pale, nililala kwa imani. Ho hallelujah. Saa 8 usiku. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimejifunza vizuri ni kufanya kila kitu katika jina la Yesu. Nikatoka nikasema nakwenda interview katika jina la Yesu. Na nilikuwa nimeongea naye yule aliuniuliza, niliwaambia naomba niwe wa kwanza kwa sababu nataka kurudi Arusha. Nikaenda kwenye interview katika jina la nani? Yesu. Tukafanya interview. Unajua ukiingia katika jina la Yesu jinsi ambavyo una relax. Swali la kwanza nimeulizwa hata jibu sijui. Ha? Nimeingia nakumbuka swali la kwanza nikaulizwa British Council ni nini? Yesu na Maria. Kwani najua sasa. Kumbuka ndo nimeenda kuomba kazi hapo. Ha? Unajua jibu nilitoa? Sasa Kiswahili inakuwa ngumu. Kwa Kiingereza nikasema it is the British nini? Nikasema it is a British Council dog. Ni mbwa wa serikali ya Uingereza. Ikabidi wote wacheke. Wakaenda kwenye swali la pili. Wangapi wanaona ni muujiza huo? Fikiria taasisi unaomba kazi umeita ni mbwa. Na? Wangapi wanaona ni mkono wa Bwana? Tukafanya interview pale. Alafu akamaliza. Akasema ehe, una maswali? Nikamwambia ninayo. Swali la kwanza, bosi wangu atakuwa nani kati ya ninyi hapa? Akasema huyu hapa. Nikamwambia wewe ni bosi wa namna gani? Nimetoka chuoni eti, sina hata experience ya kazi. Wewe ni bosi wa namna gani? Nataka kujua ni mtu wa namna gani nafanya naye kazi. Unadhani ujasiri unatokea wapi? Ikabidi ajiumeume pale. Nikamwambia mshahara ukoje? Wakanielezea kuna scale tunalipa hivi na hivi. Nikamwambia mimi huwa silipwi kwa scale, nalipwa juu ya scale. Mko tayari kurekebisha? Wakasema kama ukipata kazi. Swali la mwisho, nikamwambia swali la mwisho, vipi interview nimefaulu sijafaulu? Natamani ungewaona yani walipopanic. Wakaangaliana huyu mtu vipi? Wakasema hatuwezi kujiunga. Nikamwambia no, timko tumeambia ndio ama hapana. Wakasema kuna watu wengine wako wengi sana inabidi tuwa interview, tukishawa interview ndio tutaambia kuna watu 100 wameomba hii kazi. Kwa hiyo tukimaliza tutaambia basi hamna shida. Nashukuru nimefurahi kuwaona. Katika jina la nani? Nikarudi zangu mtaani, ilikuwa Jumatatu. Jumanne asubuhi nikapanda basi. Nikarudi zangu Arusha. Nimefika nyumbani, mzee ananiambia British Council wanakutafuta. Nikasema kwani sijawapa kitu gani? Maana waliniambia watanitafuta baada ya wiki 2. Wamesema kesho saa 5 asubuhi watapiga simu. Kesho yake saa 5 wakapiga simu. Ehe, mnasemaje? Wanasema upo umeshaondoka. Nikamwambia nishaondoka. Wanasema tulijadiliana baada ya pale tulifanya interview watu wawili tukaona hamna haja ya kuendelea, wewe unatufaa. Kwa hiyo sasa anasema nataka tuje tuzungumze habari ya mshahara na nini na nini na nini. Nikamwambia safari ya kwanza nilikuja kwa basi kwa gharama zangu mwenyewe. Safari kama mnataka nije mnanilipia tiketi ya ndege na mnanilipia na hoteli. Wakasema hamna shida, jilipie tutakuja kurudishia. Kwa hiyo nikapiga kishoka kwenye ndege katika jina la nani? Bwana alibariki jina lake.